Mnamo karne ya 16 Wareno walileta utajiri nchini Tanzania, utajiri ambao umekuja kuanza kuleta faida karne ya 19 na karne ya 20 katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Pwani, Kigoma kidogo, na sasa utajiri huu umeanza kuingia kanda ya kati. Utajiri huu si mwingine bali ni zao la korosho maarufu kama cashew nuts. Hapa nchini mkoa wa Lindi, Mtwara ndiyo mikoa inayoongoza kwa kilimo cha korosho, ikifuatiwa na mkoa wa Pwani, baadhi ya maeneo kama Bagamoyo, Rufiji na maeneo mengine. Zao la korosho kwa sasa mbegu bora inazalishwa na Kituo cha Utafiti wa Mazao ya Kilimo Naliendele Mtwara, kwa sababu mikorosho mingi iliyokuwepo ni mikorosho ya kizamani. Hivyo kwa sasa wamekuwa wakizalisha mbegu bora na pia wamekuwa wakifanyia kitu kinaitwa grafting. Ile mikorosho iliyozeeka wanaikata, alafu pale katikati wanachomeka kipande cha mche wa kisasa ambacho kitaanza kuzaa muda mfupi tu baada ya kuwa kimechomekwa ili kuipa ubora. Na hii ni njia ya kisayansi kabisa inayofanyika kwenye mikorosho iliyozeeka, na si mikorosho, mimea yoyote, jamii ya miti ikifika umri kama ule, ili kupata mavuno bora zaidi, wengi huwa wanaifanyia kitu kama hiko. Mbegu bora ya korosho huanza kuzaa baada ya miaka 2.5 toka ulipopanda mpaka miaka 3. Korosho huhitaji mvua kati ya mililita 800 mpaka 1300 ili iweze kustawi vizuri, lakini pia huhitaji pH, yani chumvi chumvi kwenye udongo kati ya 5 mpaka 7 ili mkorosho uweze kustawi na kuzaa na kutoa mavuno mazuri. Uandaaji wa shamba: hakikisha shamba ni safi kabisa, umelima vizuri, ndipo uweze kupanda mikorosho yako. Kitu kizuri ninachoweza kushauri kwenye shamba ukubwa wa hekta 1, unaweza ukalisafisha vizuri na ukanyoosha mistari yako kwa kamba kwa kipimo kizuri ili uweze kupata kipimo kinakacholingana. Utanyoosha mistari yako na utaiwekea alama zile sehemu ambazo unataka kuja kuweka miche yako, na ninashauri kama inawezekana umbali kutoka mche mmoja na mche mwingine iwe wastani wa mita 10 10. Kwa shamba la hekta 1 utakuwa na wastani wa miche 100. Na kwa nini tunasema mita 10? Kwa sababu mkorosho ni mti ambao ukikua utaweka matawi makubwa ambao utatambaa upande wote, hivyo ukiweka karibu karibu sana itakuja kuwa changamoto. Utachimba shimo vizuri, utaweka mbolea ya samadi. Shimo linaweza kuwa na upana na kipenyo cha mita 1 na kwenda chini linaweza likawa nusu mita. Utaweka samadi, kama hamna utaweka mbolea aina yoyote. Kisha utakuja kuweka korosho yako au mche, kwa sababu huu upandaji wa mikorosho upo aina mbili. Kuna upandaji wa moja kwa moja na kuna upandaji wa kuotesha mbegu kwenye kitalu. Lakini upandaji wa kuotesha mbegu kwenye kitalu ndio upandaji unaoshauriwa zaidi, kwa sababu miche yako inakuwa imeota tayari. Utachagua mche upi bora, upi sio bora, kuliko hii ya kupanda moja kwa moja kwenye shimo, inawezekana mbegu isiote. Magonjwa yanayosumbua mkorosho. Mkorosho kuna magonjwa kama anthracnose na kuna ugonjwa mwingine unaitwa powdery mildew au ukungu. Na ukungu umekuwa ni tatizo kubwa sana kwa mimea mingi tofauti na mikorosho, lakini korosho, ugonjwa wa ukungu ndio ugonjwa unaosumbua sana, ambao huwa unaathiri sana maua na kusababisha kupukutika. Wakati mwingine unaathiri mpaka matunda yenyewe ambayo ndio korosho na lile tunda lake ambalo ni bibo, kwa sababu mkorosho unazaa matunda ambayo yako mara mbili, kuna korosho yenyewe na kuna bibo ambalo ndio linashikilia ile korosho. Wadudu, kuna cash stem golden, hawa ni wadudu. Kuna coconut bug, hawa ni wadudu. Kuna Leontopes bug, hawa ni wadudu. Kuna meal bug, hawa ni wadudu. Kuna thrips aphids, hawa wote ni wadudu. Namna au njia bora za kuzuia haya magonjwa na hawa wadudu, njia ya kwanza ni kufanya shamba lako liwe safi, lisiwe na matakataka. Hii itakuwa ni njia mojawapo bora ya kuzuia magonjwa na wadudu. Njia nyingine bora unayoweza kuitumia ni uchanganyaji wa mazao. Kwenye mikorosho mule katikati Inavyokuwa bado midogo kwenye zile nafasi, unaweza ukapanda mazao mengine ambayo yatasababisha wale wadudu wasiyavamie mikorosho na wakarudi kwenye mazao mengine. Njia nyingine ni kupiga dawa pesticide kwa ajili ya wadudu, kuna insecticide kwa ajili ya wadudu na dawa ya ukungu, ziwe za unga au za maji, zitasaidia kung'arisha korosho zako na kusaidia pia kutoharibu maua ya mimea yako. Mavuno, mkorosho mmoja huanza kuzaa ukiwa na miaka 2.5 hadi 3, na mkorosho huishi kwa miaka isiyopungua 30. Hivyo basi unaweza ukavuna mkorosho zako kwa zaidi ya miaka 30, na mkorosho mmoja hutoa mpaka gunia moja na zaidi kama utakuwa umezaa vizuri. Kwa hiyo kwa hekta moja unaweza kutoa gunia 100 na kitu. Na jambo zuri zaidi, korosho unaweza kuiuza ikiwa na maganda yake, hivyo uzito wake ni mkubwa zaidi, na bei ya korosho imekuwa ni nzuri na soko kwa kipindi hiki kimekuwa ni kizuri sana. Kwa matumizi ya korosho, korosho inatumika kama chakula, korosho inatumika kwa ajili ya kutengeneza rangi, korosho inatumika kama dawa, lakini korosho inatumika kwa ajili ya kutengenezea pombe. Yale matunda yake yanakamuliwa, yanatengenezewa juisi ambayo inatumika kama pombe, lakini pia huwa yanakaushwa. Yakishakaushwa yale yakiwa makavu, yale matunda ya korosho ambayo ni bibo, wataalamu wanatumia kuyatengenezea tena pombe za kienyeji ama weni ya kienyeji. Hivyo basi, kumbe kama una mtaji mzuri au akipatikana mwekezaji mzuri, anaweza akawekeza kwenye kiwanda cha weni kwa kutumia matunda ya korosho na baadaye ikaja kuwa na yenyewe na soko zuri sana. Ninachokukumbusha ni kusubscribe channel yetu ili uweze kupata makala kuhusu mazao mbalimbali katika kipindi kijacho. Asante sana, usisahau kusubscribe.